Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na tunaanza na taarifa kwamba maafisa wa polisi leo hii walionekana kutokwa na kijasho chembamba walipokuwa wakielezea kuhusu silaha walizopewa wakati wa maandamano ya mwaka jana ambapo Rex Masai aliuawa kwa kupigwa risasi. Uchunguzi wa rekodi za usajili wa silaha ulibainisha taarifa zinazotofautiana na ushahidi waliotoa maafisa hao, huku wakipata wakati mgumu kuelezea tofauti hizo. Aidha, wachunguzi sasa wanatafuta kubaini silaha iliyotumiwa kwenye mauaji ya Rex Masai, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Mkanganyiko na ushahidi uliokinzana zilisheheni katika mahakama ya Milimani wakati wa kusikizwa kwa kesi ya mauaji ya Rex Kanyike Masai.
Is what the government got?
Maafisa watatu wa polisi wa kituo cha polisi cha Central waliotoa ushahidi wakitatizika kueleza kuhusu silaha walizopewa wakati wa maandamano ya Juni mwaka jana, na haswa siku ambayo Rex aliuawa kwa kupigwa risasi.
Are you able to tell which name was deleted?
I can tell because I was there.
Because you were there.
Yes.
So you know that the which name?
Martin Githinji.
It was Martin Githinji.
Yes, Your Honor.
Githinji akipata wakati mgumu kueleza ni kwa nini alitia saini ya kurejesha silaha moja mara mbili na kwa nini nambari yake ya utambulisho ilionekana kubadilishwa. Aidha, alijaribu kujiondoa kwenye lawama akisema afisa wa zamu kwenye ghala la silaha alifanya kosa wakati wa kugawa silaha.
And what is the first number there?
220997.
Very clear.
Very clear.
Very clear.
Yes, Your Honor.
How about the other one?
It is also 220997.
But they are
Very clear, Your Honor.
They are also very clear.
Yeah.
This is
On the screen, I can't tell, but yes, very
oh, perhaps maybe it's the screen is dirty.
My eyesight.
Oh, it's your eyesight.
Yes, Your Honor.
Ushahidi wa maafisa hao ulitofautiana na rekodi zilizoko kwenye daftari la usajili wa silaha. Afisa mwingine Geoffrey Murangiri, ambaye jina lake la pili ni sawa na la Isaiah Murangiri, afisa anayedaiwa kumuua Rex, aliambia mahakama kuwa alipewa silaha ya kurusha vitoa machozi pekee. Hata hivyo, rekodi zinaonyesha pia alipewa risasi za mpira.
You say you were issued with only a tear gas launcher.
Yes, sir.
And these rubber bullets may have been issued to someone else and not yourself.
I cannot be able to explain that. Yes,
But you signed against it.
Yes, Your Honor.
Is it possible for someone just to come and collect and leave without knowing what they are signing against?
Your Honor, there are terms and conditions for a person to be made an armorer, and I'm not an armorer.
Okay.
It's written.
So let's just...
I think that question is the one supposed to answer.
Shahidi mwingine aliye chini ya ulinzi maalum anatarajiwa kutoa ushahidi wakati kesi hiyo itakapoendelea tarehe 29 Julai. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.